Mimi niko vizuri na nimefurahi kwamba mmefika hapa maeneo ya nyumbani na nadhani twendeni taratibu. Leo nataka twende taratibu. Sitaki twende kwa mbio mbio sana ili kila mtu aelewe. Na nyie tutasaidiana kwa pamoja kwa sababu najua nyie mko kwenye hii tasnia, mnakaa na wasanii, mnakaa na mameneja, mnakaa na watu wa BASATA, kwa tunaenda kwa pamoja. So naamini waandishi wa habari unajua tasnia ya muziki hasa sisi wa Bongo Flava. Najikita kwenye Bongo Flava kwa sababu sitaki kujiingiza kwenye dansi ambao sijui. Najikita kwenye muziki ambao naujua na miaka zaidi ya 23 kwenye muziki huu. Kwa na uhakika ninachokiongea kitakuwa kiko sahihi. Umeona bana? Na naomba ujumbe huu ambao naongea hapa umfikie moja kwa moja hasa naibu waziri wa sanaa pamoja na michezo, Mheshimiwa Hamisi au Mwana FA. Kwa sababu mimi naamini moja kati ya watu ambao wanaujua mziki wa Bongo Flava vyema ni pamoja na yeye. Au sio bwana? Haya, tunaanza moja baada ya lingine. Moja kati ya kategori ambazo zimetolewa na BASATA ni pamoja na kategori ya muongozaji bora wa video. Muongozaji bora wa video. Sikia kinachotokea. Katika muongozaji bora wa video watu ambao wamewekwa ni taratibu, au sio bwana? Watu ambao wamewekwa kwenye muongozaji bora au tunasema video kwenye tuanze kwenye video bora ya muziki mwaka 2022, sawa? Au sio bwana? Walowekwa, nyimbo zilizowekwa ni Takero ya Ray Vanny ambayo imeongozwa na Mzava, au sio bwana? Deka ya Harmonize ambayo imeongozwa na Kenny, au sio bwana? Mwambieni ya Zuchu ambayo imeongozwa na Hanscana, au sio bwana? Pita Huku ya Dulla Makabila ambayo imeongozwa na mtu anaitwa Majagi, au sio bwana? Na Dia X ya Mario ambayo imeongozwa na Kenny. Ni Kenny, Mzava, Hanscana ndio ambao na Majagi ndio ambao wameingiza video bora za mwaka. Sasa angalieni walioshindanishwa sasa kwenye waongozaji bora, yani madirector sasa bora walioingizwa, wale wote ambao wako huku juu ambao wametoa video bora hawapo kwenye waongozaji bora, yani hawapo kwenye madirector bora wa video. Madirector bora unamkuta kuna director Poza, kuna Asiu Shugei, kuna Nasoro. Ngoja, huyu director Poza katoa video alomuingiza inaitwa Mapepo. Unaijua Mapepo? Wewe unaijua Mapepo?
Sijui Mapepo.
Hamna mtu anaijua, anaijua BASATA peke yake. Na tunagombania nini? Hiyo video imeongozwa na huyu anaitwa Aku Shugei. Unajua nini? Tunagombania nini? Unaijua? Hakuna mtu anaijua. Au sio bwana? Yanabomoka imeongozwa na Nasoro. I love you, in love imeongozwa na Lumi. Nyie Lumi mnamjua? Au sio? Umeona bana, Freestyle imeongozwa na Kelly Film. Sasa hichi kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba madirector ambao wameingiza video bora za mwaka hawakushindanishwa kwenye category ya wao, kwa sababu mimi nilikuwa najua hawa walioingiza video bora ya mwaka za mwaka ndio watakuja huku chini kushindana sasa kati yao ni nani ambaye amemzidi wenzake zaidi. Lakini huku ni kwingine na huku juu ni watu wengine. Sasa hii inaonyesha wazi kwamba BASATA na timu yake ambayo hiyo academy ambao walikaa hawajui walichokuwa wanakifanya, kwa sababu hii inaonyesha kabisa ni watu ambao hawafuatilii hata mziki wenyewe. Haya, angalia kinachotokea kwenye producer. Tunaenda taratibu, mimi na nyie wote ni ndugu zangu hapa na nami tuko vizuri. Kwenye producer wanasema mtozi bora wa muziki wa Bongo Flava mwaka hiyo 2022. Sawa? Maproducer waliowekwa Utanionaje Estukizi, hiyo nani ambaye atakataa hiyo, kila mtu anakubali. Naogopa Aba ya nanili, nani atakataa? Upo Nyonyo na sasa Upo Nyonyo amefanya Nazda. Si alonem. Sasa ina maana tafsiri yake ni kwamba hawa watu hawawajui hata wasanii.
Maproducer ambao wamefanya hizo ngoma hawafuatilii mziki, Nasda kafanya upo nyonyo, upo nyonyo, upo titi, si Alonem. Sasa tafsiri yake ni kwamba unapomweka na bora hata ungekuwa labda ni typing error, tunasema kwamba tungemwona labda Alonem amewekwa kwenye wimbo mwingine. Hayupo kabisa Alonem, hayupo. So tafsiri yake ni kwamba hawa watu wanafanya vitu wasivyovijua. Yaani wao wanajiwekea tu vitu ili wameona mtu ka submit basi. Sasa wenyewe kwenye barua yao, ukiangalia kwenye barua ya BASATA, maana nimesema ina ujanja ujanja mwingi sana. Kwanza inaonekana imeweka katazo kama hamna kujitoa. Sasa huwezi kumzuia mtu kujitoa, na kama kuna vitu ameona ambavyo sio vya ubabe. Atuache ubabe, twende kwenye uhalisia. Pili, inaonyesha ukisoma barua ya BASATA, kwani wasomeni barua ya BASATA inaonyesha kwamba BASATA haitaingilia kile ambacho kimewekwa na msanii. Mkiisoma, ngoja nitafute hicho kipengele. Inasema Baraza la Sanaa Taifa, bla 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 bla. Ngoja nitafute sehemu ambayo inaonyesha kwamba yenyewe haitaingilia kile ambacho kimewekwa, kwa sababu wasanii wamesubmit nyimbo zao wao wenyewe, kwamba wao hawatabadilisha kile ambacho wamekiweka. Huo ni uongo. Na nakwambia ni uongo kwa sababu gani? Ndio maana nasema hii barua ina ujanja ujanja. Ni kama mimi nikiweka wimbo wa matusi, nimetukana sasa, nimesubmit, mtaupeleka hivyo hivyo? Si lazima muangalie, mchunguze, muone hapana, huu haufai au huu unafaa. Alafu waliweka nafasi ya wasanii kuweza kusubmit nyimbo kwenye kutumia website yao. Je, mmetoa elimu ya kutosha kuhusu wasanii kusubmit nyimbo? Mlikuwa na media partner ambao ilikuwa inafundisha wasanii, nendeni mkaongeze kwenye category, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Mlikuwa nayo, mmetoa mafunzo. Follower BASATA wenyewe ukiangalia followers walionao ambao wana followers 59,000 peke yake. Wasanii kwenye nchi hii tuko mamilioni. Sijui kama mnanielewa. Ina maana kuna watu ambao hawaijui page ya BASATA wala hawaifuatilii. Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja chepesi. Barua ya BASATA ilichokizungumza imezungumza kitu ambacho ni technique. Yaani ni cha ujanja ujanja kama si hatubadilishi na kila kitu. Rayvanny nimeongea naye jana mimi. Nimekaa na Rayvanny nimeongea naye. Alisubmit tatu, sijui nyimbo mbili. Sasa kazi ya academy ilikuwa ni kuangalia zile nyimbo mtu aliyosubmit. Je, kwenye kigezo hichi ambacho kwa mfano mtu anaweza kusubmit nyimbo R&B kwenye raga. Si lazima ile ni kamati ikae iangalie ione hapana huyu hapa lakini huu wimbo hauendani na hii category. Ndio kazi ya ile kamati. Mkisema kama hamtaingilia hamtabadilisha, tafsiri yake ni kwamba mtu akiweka kwenye R&B akaweka raga mtaacha hivyo hivyo viende. Haiwezekani, huo ni uongo. Ndio maana nakwambia huo ni uongo. Na mtu akiweka wimbo wa matusi lazima mtautoa kwa sababu mnaona sio sawa. Sasa haya mambo yanakuja kutokea. Kwa mfano mtu kama Rayvanny, mnamweka kwenye wimbo bora wa mwaka. Rayvanny ameachia ngoma ambazo sisi tunaijua, ngoma ambayo imekamata mwaka jana, imekimbiza, ni Rayvanny featuring Diamond Platinumz, Nitongoze. Sawa, mmeenda kumwekea mwamba, alafu juu yake mwekea yule nanili Nakupenda. Sasa bwana ya Lord Music, ni Lord Jay Melody, ya Jay Melody Nakupenda. Unaona Rayvanny anaweza kupenetrate hapo. Wawekee mawe watu, wawekee ngoma ambazo mtu amesubmit nyimbo tatu, nyie kama kamati mnaangalia, hapana, kuna hizi nyimbo tatu, nyimbo yenye nguvu ni hii, hii ndio inaweza kukaa hapa, hizi nyingine hapana. Ndio kazi ya kamati. Sasa kamati ilikuwa inafanya vitu, wanasema kamati imekaa siku 7, mnakula posho zetu wasanii, hela za wasanii, mnachukua mahela na kila kitu, mnagawana posho, alafu mnakaa kwenye mahoteli na nini, mna enjoy, mnakuja kutuletea vitu ambavyo kiuhalisia haviko sawa sawa. Haya, ngoja niwaambie, msanii bora wa hip hop, hiyo ndio kituko kingine. Msanii bora wa hip hop mpaka Kala Jeremiah yupo, alafu Young Lunya hayupo. Hivi kwa nyinyi mnavyojua, nyinyi si waandishi wa habari, Young Lunya kichwa kina vitu vingi, ni ngoma ambayo hao wasanii wa hip hop mliowaweka hapo wakikutanaga naye kwenye show, wakikutana nao club, wanakimbia wenyewe, au sio bwana? Na wimbo wa Young Lunya umetoka mwezi wa 4, mwezi wa 4 mwaka 2022. Kwa hiyo hauna sababu yoyote ya kuinyima nafasi ukaenda kumweka Kala Jeremiah ukamnyima Young Lunya. Utasema kwamba oh, hakusubmit, sio kufanya na nini. Kazi ya kamati ilikuwa ni nini? Kazi ya kamati ilikuwa ni kutafuta sehemu ambapo wanaona wao kuna mapengo. Lazima kamati iwe ni watu wa mziki, watu wanaojua mziki, kwamba hapana, hapa kuna pengo. Mbona huyu kama hii nafasi ilitakiwa mtu fulani awepo, apigiwe simu, afanye.
Muweze kuweka nyimbo, kwa sababu nyewe mmetengeneza mfumo kwamba watu watajiingiza wenyewe kwenye category. Je, wangejiingiza wasanii wa hovyo watupu, mngepeleka category hivyo hivyo? Haiwezekani. Kwa ili kuboresha tuzo lazima kuwe na watu ambao wangeweza kuwafuatilia watu ambao wanaamini wangetakiwa kuwa kwenye nafasi. Mimi niliongea na Diamond, nikamwambia bana Diamond, kwa nini umeingiza wasanii wako kwenye hizi tuzo na unajua matatizo yake yaliyopo mle ndani? Akasema tunapaswa kusupport, lakini mshawishi mkubwa alinishawishi niingize wasanii ni Babu Tale. Babu Tale ndio kamshawishi Diamond awaruhusu wasanii kuingia kwenye hizo tuzo. Lakini kinachokuja kutokea ni nini? Kinachokuja kutokea, angalia kilichomkuta Mbosso Khan kwenye EP zilizotoka mwaka jana, EP bora ya Khan. Wote tunakubaliana. Unajua nyinyi ni waandishi wa habari. Wewe EP bora huijui kama Khan ni moja kati ya EP bora mwaka jana?
Imefanya vizuri sana.
Wewe huijui? Unajua hujui? Sasa kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kama mnashindwa kuingiza kwenye album bora EP ya Mbosso, tafsiri yake ni kwamba nini? Ina maana watu waliokaa wanabagua. Wanabagua na kuona tuweke hili ili tutoe.
Baba Levo, samahani, kabla hujaendelea kwenye kamati, kuna baadhi ya wadau na watangazaji wakubwa kabisa walio kwenye media tofauti tofauti walikuwa kwenye kamati hiyo kwa ajili ya kupendekeza majina.
Yeah.
Je, swali langu ni kwamba kulikuwa kuna ujanja ujanja baada ya wale watu walikuwa kwenye kamati kupendekeza majina, labda vitu vimekuja tofauti na vile ambavyo tunatarajia.
Yes.
Au lingine Baba Levo la kuongezea, na wasanii hamkupeleka mwakilishi labda?
Yeah. Mimi nataka niseme kitu ambacho kiko wazi. Kwanza hiyo kamati ambayo ilikaa na kuanza kuchambua wimbo gani uingie, wimbo gani utoke, sijui kwanza. Ni declare hilo, na sijui kama ni kweli waliweka watu ambao wanahusika na music, na kama ni watu wanahusika na music, ma DJ na kila kitu.
Tumeona alikuwepo Askofu TZA, alikuwepo Simple the Boy.
Basi waliweka watu ambao, afu Askofu TZA kila mwaka yeye yupo kwenye kamati. Askofu TZA yeye ni nani kwenye hili? Au sio bwana? Yeye ni nani? Kila mwaka yupo na vitu vya hovyo vinatokea. Kwa nini usiviondoe? Kwa nini watu kama hawa msiwaondoe mkaweka watu wengine ambao pia wataleta vitu ambavyo vinaonesha kwamba kuna mabadiliko, kuna changes. Mimi namshangaa kwanza Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana FA. Umeingia kwenye nafasi ya naibu waziri, umewakuta BASATA, unawajua BASATA mapungufu yao, lakini umewaacha vile vile, hujapangua. Kwa nini usilivunje baraza mkalitengeneza upya, mkapata watu ambao kiuhalisia watakuja na akili mpya, watakuja na mifumo mipya tofauti na wale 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 wale. Na kazi pekee ambayo nayojua BASATA ambao watakachokifanya, wakiona mtu kama Baba Levo anaongea hivi, wanatafuta namna tumfunge mdomo, tumfungie, tufanyaje? Sasa sisi hatuwezi kuacha kuongea kwa sababu mziki ndio sehemu ambapo sisi tunapatia chakula chetu. Mkitupeleka shimo la hovyo, tafsiri yake ni kwamba mnaenda kutupoteza. Na nataka nikwambie, angalia mtu kama Young Lunya, mmemnyima nafasi ya kuwa mwanamuziki bora wa hip hop, mmeunyima wimbo wake kuwa kwenye nafasi ya wimbo bora wa hip hop. Na wakati Young Lunya alichaguliwa na Afrima, tuzo za Afrika mwaka jana, mwaka 2022, kaenda kuwakilisha taifa. Kwa hiyo Afrima wanamtambua Young Lunya, Tanzania hatumtambui. Mnakuja hoja ni kwamba wasanii watakiwa kusubmit wenyewe na kila kitu. Mmewafundisha wasanii namna ya kusubmit nyimbo, mmetoa elimu ya kutosha namna ya kusubmit nyimbo. Kwa nini mmeachia tu hivyo hivyo? Na tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba nyie hamna kazi nyingine extra mnaoifanya zaidi ya msanii akisha submit basi mnaacha hivyo hivyo. Haiwezekani.
Baba Levo, kuna kategori moja hapa nimeiangalia, mwanamuziki bora wa kike wa mwaka.
So
Kuna Zuchu, kuna Nandy, kuna Chemical, kuna Trix Tonic, kuna Wadi B.
Yes. Umeona sasa kilichotokea? Sasa World B. Eti na Shilole. Shilole ni dada yangu na kila kitu. Shilole ni mwanamuziki bora wa kike wa mwaka 2022. Hivi ni akili gani tunaitumia sisi? Unamwacha hata kumweka hata huyo Fina mwenyewe basi. Huyo Sarafina basi ambaye amejitahidi mwaka jana mpaka akapelekwa mpaka kwenda kuperform kwenye huko kwenye Sound City. Au sio bwana? Mnashindwa kuweka wasanii ambao kiuhalisia wangeweza kuleta ushindani. Mnaweka wasanii ambao ni kama chombeza. Maana Shilole mimi naona kama wamemweka ni chombeza. Na huyo Tronics sio na WDB ni kama wameweka kama chombeza kwamba basi na hawa wawepo ili mradi apenetrate watu wengine. Lakini kiuhalisia hizi tuzo zinapaswa kuwa na ushindani wa kweli. Yaani mashabiki wakiangalia waseme, hey, hii category hii kweli sio mchezo. Lakini category zimewekwa ziko kama open. Angalia Rayvanny kaandika kwenye nani yake kwamba hakufurahishwa, na ni kweli. Rayvanny ameona kabisa kama namna alivyopangwa pangwa ni kama apelekwe pale aende akamalizwe.
Hiyo ni kweli.
Brand ishuke.
Kwa kiuhalisia, na lazima wajue kama wanacheza na brandi za watu, wanacheza na biashara za watu. So mimi naomba niwaeleze wazi, BASATA warudi nyuma, warekebishe. Upo nyonyo, upo titi, haijafanywa na producer ambao wamemweka wao. Waondoe, wabadilishe, warudi wafanye marekebisho. Mtu kama Young Lunya nani, lazima wapate nafasi, waende wakafanya ushindani. Tuwape nafasi kwa sababu ya mambo mazuri waliyofanya. Wimbo Kichwa kina vitu vingi, hakuna binti asiyoujua, hakuna Mtanzania asiyoujua. Mnawachaje kuweka huu wimbo? Mnawachaje kumpa nafasi mtu amejituma kiasi kile, ameshuti video kali, kwa nini msiwape nafasi? Madirector walioshuti video bora ambao mnyie mmeziweka kwenye video bora za mwaka, mjaweka huku chini kushindanisha, mmeenda kuweka watu wengine tofauti. Umeona bana? Hata ukiangalia kwenye producer bora, angalia kilichotokea. Nimeangalia hata kwenye danso, wasanii wa danso. Baddest, yani kuna vitu ni vichekesho. Msanii kama Baddest nimemwona ameingia mara moja kwenye danso. Sasa unajiuliza mtu kama Baddest ambaye sisi wote tunamkubali kama ni mmoja kati ya wasanii ambao kiuhalisia alikiwasha vya kutosha, lakini mmeenda kumweka mara moja. Mnamweka msanii anakuwa msanii bora wa mwaka wa danso, lakini kwenye wimbo bora wa mwaka hayupo. Sasa atakuwaje msanii bora wa mwaka na hakufanya wimbo bora wa mwaka? Mnaenda kumweka msanii kwenye wimbo bora wa mwaka, alafu kwenye msanii bora hayupo. Sasa amewezaje kufanya wimbo bora wa mwaka alafu hayupo kwenye kategori ya msanii bora?
Sawa, hapo hapo.
Tunapaswa tujue ukweli nini kilichotokea.
Hapo Baba Levo. Tukimalizia, Harmonize tumeona ameingiza wimbo wa Dunia.
Wimbo wa Harmonize wa Dunia haukufanyika 2022 BASATA. Please. Dunia haukufanyika mwaka 2022. Wimbo wa Dunia umetoka 2021. Kila mtu anajua. Hamfuatilii mziki, mnaweka tu. Na kati Harmonize amechapa mangoma makali sana mwaka jana 2022. Kachapa Umeloa, umeloa, umeloa. Bonge moja la. Kwa nini msimwekee mangoma yake makali? Kwa nini msimwekee? Lakini watu kama kina Harmonize kaka zao kimya kwa sababu wameona labda kaweka kategori nyingi, yuko kwenye nafasi nyingi za kuweza za ushindani. Lakini mapungufu unapaswa useme, hata kama umepewa nafasi kubwa, useme ili kukuza sanaa yetu. Wimbo wa Dunia mliouweka wa Harmonize kwenye wimbo bora wa mwaka sio wa mwaka 2022, ni wa mwaka 2021 na ulikuwemo kwenye album. Upo kwenye album Novemba.
Novemba.
Tena Novemba, wala hata ungekuwa Desemba tunasema mwisho mwisho. Novemba.
Sawa Baba Levo, tumeona pia Dully Sykes amelalamika, ametaka kujitoa kuwepo kwenye kategori moja ya msanii bora wa Bongo Flava wa kiume.
Ametaka kujitoa. Yeye mwenyewe ameona pale amewekwa chombeza. Unaona ameona kabisa hii wameniingiza maji marefu kama chombeza, kwa sababu nitakuelewesha. Umati uliofanya ngoma kali wasanii wa kiume Bongo Flava ni mkubwa sana wa mwaka jana. Na Dully pia alifanya, lakini hakuwa katika level ya wenzake, wenzake walimzidi. Kwa hiyo hakupaswa kuwepo pale. Alipaswa apewe tuzo ya heshima kama msanii mkongwe ambaye bado anaendelea kukiwasha,
Pewe heshima.
Ana inspire vijana wengi.
kama anavyofanya Mr Blue, msanii mkongwe ambaye bado kiuhalisia bado anakiwasha na anawapa nguvu, anafanya featuring na wasanii wengine, anawazidi kuwasaidia. Msilazimishe vitu. So all in all, mimi kama babake na Levo kiuhalisia na wasii wasanii wenzangu, tuungane kwenye hili kwa ajili ya kuweza kuupa nguvu mziki wetu na kukemea haya ambayo yanatokea. Na ombi langu liende kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, mwana falsafa, mwana FA, unaijua hip hop vizuri, umefanya mziki kwa muda mrefu, unajua ngoma kali vizuri. Wewe unavyoona mwana FA Young Lunya hakufaa kuingia hapa kwenye mambo ya hip hop kwa wewe sasa mwana FA. Na ukikaa kimya mwana FA, tafsiri yake ni kwamba umetoa baraka ya hichi ambacho kimetokea. Haya mapungufu ambayo nimeyaongea hapa umeyabariki, unaona yaende hivyo hivyo. Mwaka jana walisema tuzo ni mpya, tuvumilie, mabadiliko yatafanyika kutokana na tuzo ni mpya, lazima zitakuwa na mapungufu na vitu kama hivyo. Mwaka wa pili mambo ni yale yale. Please BASATA, badilikeni, nendeni rudini nyuma, badilisheni. Waziri, toa tamko, toa matamko kupinga haya yanayotokea kiuhalisia sio sahihi.
Mambo mengi ambayo yamefanyika humu kwenye category hayako sawa sawa.
Baba Levo, haya mapungufu ambayo pia yamejitokeza ndio yanasababisha kwa asilimia kubwa Diamond kutoshiriki kwenye tuzo hizi.
Diamond ameshasema wazi kiuhalisia, kama BASATA wangekuwa kwenye tuzo hizi wanaangalia kura. Kura zinapigwa na fan base. Mtu msanii base yake ana fan base ya watu kiasi gani. Kwa hiyo kama ni kura, basi ina maana Diamond angechukua tuzo nyingi sana, kwa sababu fan base yake ukiangalia unagundua kama inawazunguka mara tatu. Yaani kama mtu ana fan base ya watu 200,000, Diamond ana 600,000, 800,000. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo ni bora aondoke au achie vijana wapambane wenyewe. Umeelewa vizuri? Lakini pia mambo kama haya ambayo yanatokea yanamuonesha wazi kabisa kwamba haki kutendeka inaweza kawa ni ngumu. Kwa hiyo anaweza kujikuta anaingiza sanaa yake ambayo ameigharamia kwa hela nyingi, alafu anaenda kudhalilishwa na watu ambao hawajachangia chochote kwenye sanaa hii. Kwa hiyo ni vyema Diamond Platinumz kuendelea kuondoka kwenye hizi tuzo, na wasanii wengine ambao wanaamini kwamba wao wameshafanya mambo makubwa kama kina Alikiba na nini. Alikiba kuingia huku anaenda kule anaenda kupigwa na watoto, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba inaonekana Harmonize amechukua tuzo mbele ya Alikiba, nani kachukua tuzo? Jay Melody anaenda kuchukua tuzo mbele ya Alikiba na vitu kama hivyo. So that is not good. Na waache kutengeneza category ambazo zinaonekana kabisa hii ni wazi amepewa nafasi mtu fulani kwamba apenye, apite. Umeelewa sana? Yeah.
Baba Levo.
Wewe unahisi nani amepewa nafasi pale?
Chopa ametajwa kama manager wa hip hop.
Yes.
Na hilo ni kosa lingine ambalo hata Chopa mwenyewe
Yeye mwenyewe atashangaa kwamba Chopa tangu lini akawa ni meneja wa hip hop. Ina maana mtu akijisubmitia, kwa sababu watu waliokuwepo kwenye kamati hawafuatilii mziki, hawajui mziki, hawajui wanachokifanya, wanaweka hivyo hivyo. Sasa Chopa kweli, Chopa tangu lini amekuwa ni meneja wa hip hop? Ni vitu vya ovyo. Haya, ushindani wa meneja bora wa muziki. Huyo Babu Tale mwenyewe ambaye alimshauri Diamond aingize wasanii kwenye category hayumo. Au sio bana? Unamwekaje mtu anakuwa meneja bora kama hajafanya kazi bora ya kuinua sanaa ya muziki kwa mwaka 2022? Kwa sababu ukiangalia mwaka 2022 waliofanya vizuri wakina Mbosso, meneja wake ni Kasimu. Mario meneja wake ni Aba. Sawa? Harmonize meneja wake ndio huyo nanili Chopa. Umeelewa vizuri? Jay Melody meneja wake ni nani sijui?
Mzungu.
Zungu hayupo. Na unajua Jay Melody amekiwasha vizuri sana. Zuchu meneja wake ni Doris, hayupo. Meneja Nandy ni nani?
Moko biashara.
Moko hayupo. Na Nandy mmemweka kwenye category zote. Sarafina ambaye mmemweka kwenye category nyingi, meneja wake hayupo.
Yupo Defighter.
Na nanili D-Fighter mmemweka nani? D-Fighter yupo, yes.
D-Fighter yupo.
D-Fighter. So meneja wa Shilole
Meneja wa Shilole nani?
Wewe mwenyewe Baba Levo.
Au Romi TV.
kiuhalisia BASATA nendeni mkafanye upya. Ushauri wa bure, hauna chuki, nendeni mkafanye marekebisho, kwa sababu kwanza hata hiyo kuannounce tu hizo category zenyewe, eti mmeenda kuannounce Dodoma, eti mko pale mmelipa mandege manini, mnakula tu hela zetu kirahisi rahisi tu, mmeenda kuannounce Dodoma na kale ofisi za BASATA ziko hapa Dar es Salaam.
Baba Levo, Wengi wanaamini wanaojua mziki ni wasanii. Asilimia kubwa ndio ilivyo.
Yeah.
Na inashangaza kwamba hamkuwa na mwakilishi kule kwenye ile kamati.
Ukiwauliza kwa sababu hatujui kamati ilikuwa na watu gani ambao walikuwemo mle ndani, haikuwa wazi. Unaweza kukuta walikuwemo watu kutoka vyama vya muziki, wakina Mike T wanakuaga humo, wakina Mike T, wakina Sogi, wakina wanakuaga humo. Sasa kama wakina Mike T wameruhusu vitu kama hivi vije, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba na wao wamejizima data. Ondoweni watu wenye chuki katika kupanga kategori. Naomba ili lirudie tena. Watu wenye chuki, watu wenye bifu. Kwa mfano mimi, unaweza kaniona Baba Levo labda sielewani na Harmonize, lakini siwezi kumnyima haki yake Harmonize na kati amekiwasha mwaka jana. Kwa nini umnyime nafasi yake? Lakini kuna watu wana chuki na wanataka kutumia hizi tuzo waonyeshe kwamba wao wana nafasi. Ondoweni hao watu, wanaenda kuharibu. Mimi namwambia Mwana FA, nakwambia ndugu yangu, haya mambo yanaenda kukuharibia. Na wewe ni ndugu yangu, mimi nashinda na kila namna, natafuta namna ya kuweza kukubalance kama jamaa yangu wa karibu. Na yani natafuta namna nifyatuke, lakini naona Mwana FA ni jamaa yangu wa karibu.
Au sio bwana? Sasa unaona namna yoyote ya kuweza kuna, lakini naona bado ni yeye tunaweza kusema bado ni waziri mpya. Lakini waziri mpya unapaswa uje na mifumo mipya ambayo itabadilisha, tuone kabisa kuna mabadiliko yanatokea. Haya mambo sio mazuri. Mheshimiwa Rais wa nchi hii, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, amemteua Mwana FA kumweka kwenye hili kwa sababu anajua Mwana FA anajua mziki. Unajua mziki kweli, unaweza kuruhusu haya yanatokea namna hii. Mimi nimemaliza, naitwa babake na Levo. Nimekaa hapa nasubiria hizo adhabu kutoka BASATA.
Baba Levo, tuzo ambayo ilileta maneno mengi sana ni tuzo ya heshima ambayo alipewa Diamond mwaka jana, na baada ya nomination kutoka mashabiki nikaona wakaibuka tena, wanasema sije katokea makosa kama yale.
Kwamba
Unadhani baada ya Diamond kujitoa alistahili kupewa tuzo ya heshima?
Tuzo ya heshima anapewa mtu hata aliyeacha mziki, mtu ambaye hafanyi mziki kabisa, au sio bana? Mtu anaweza kuwa hata sio mwanamuziki. Mtu tuzo ya heshima anapewa ili mradi kuna mchango anautoa, ameutoa kuinua hii sanaa. Unaweza kumpa hata Mheshimiwa Rais tuzo ya heshima kama mwaka huo amefanya makubwa kwenye sanaa. Kwa mfano Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mwaka huu alipaswa apewe tuzo ya heshima kwa sababu ya kwenye muziki, kwa sababu ameleta mikopo kwa wasanii na vitu kama hivyo. Japo kwa mikopo yenyewe hatuiona, sijui kama nitapata. Watanipa kweli kwa nyewe mnavyoona. Hata usiponipa naenda kukopa kwa Mwana FA mwenyewe. Unajua usiponipa kutoka kwenye mfuko, naenda kukopa, naenda kuwakopa wenyewe au waoma waziri, ba waziri nikope hata milioni 10 niendelee na maisha yangu mengine. So it's not big deal. Kwa Mheshimiwa Rais alipaswa apate kwa sababu ametengeneza mfuko ambao unawakopesha wasanii, unainua sanaa, unawapa nguvu wasanii waweze kujiendesha. Kwa hiyo unaweza kumpa sana, lakini Mheshimiwa Rais haimbi. Kwa sababu tuzo ya heshima anapewa mtu ambaye ameonyesha mchango wake kunyanyua sanaa yetu. That is all in all, ombi langu nalirudia tena, BASATA rudini nyuma. Fanyeni mabadiliko kwenye baadhi ya sehemu ambazo zinaonekana ni mapungufu ya wazi, ili tuzo ziwe na mvuto, ziwe na ushindani, watu waende wakashindane, wapeni nafasi, watu wawapigie kura. Au bwana, hata sisi tuanze kuzipromote. That enough. Nadhani hakuna swali lingine. Aya, nashukuru sana.